Asante. Swali la nyongeza, Dr. Kikoyo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa majibu ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na takwimu za serikali yenyewe, hali ya ziwa Victoria hususan upatikanaji wa mazao ya samaki ni mbaya sana. Kulingana na viwango ambavyo tumejiwekea katika ziwa lolote, samaki wazazi wanapaswa kuwa kati ya 3% mpaka 5%. Lakini kwa takwimu ambazo zimetolewa na serikali hii, katika ziwa Victoria samaki wazazi wako chini ya 0.85%. Sasa naomba serikali inipe majibu. Upungufu huo hauhusiani na uvuvi haramu? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, task force zimekuwa zikiendelea ziwa Victoria. Hawa ambao wanatumwa kwenda kufanya hiyo kazi ni wasomi, lakini hawana weledi wowote na masuala ya uvuvi. Matokeo yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekuwa wakikamata hizo zana haramu, wanawapiga faini zisizo na kanuni wala sheria wala sijui nini. Baada ya kuwapiga faini wanawarudishia zile zana haramu ambazo zinasadikiwa kuwa ni zana haramu. Je, serikali haioni kwamba inaendekeza huo uvuvi wa haramu kwa kutumia pesa ya walipa kodi wa Tanzania?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Daktari Oscar Ishengo Mwakikoyo, mbunge wa Muleba Kusini, kama ifuatavyo. Je, upungufu hauhusiani na uvuvi haramu? Kwa namna yoyote ile, upungufu wa samaki wazazi unahusiana na uvuvi haramu, na ndio maana tumeweka mkakati shirikishi kama serikali kupitia vyombo vyetu vyote, na sasa tunakwenda katika kutekeleza mkakati ule ambao utakwenda kunusuru na kulinda, moja, samaki wazazi, lakini mbili, rasilimali nzima, na kwa hivyo itapelekea kupatikana kwa uendelevu wa rasilimali hii muhimu kwa taifa letu. Jambo la pili, amehusianisha juu ya vitendo vya baadhi ya maafisa wetu wasiokuwa waaminifu na waadilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakiri yawezekana wako maafisa wanaofanya vitendo kinyume na maelekezo na maagizo ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko tayari kushirikiana na Mheshimiwa mbunge ikiwa anafahamu watumishi wanaofanya vitendo hivyo, taratibu, sheria na kanuni za kiutumishi zipo. Nataka nimwahidi yeye kwamba tutachukua hatua madhubuti kwa yeyote ambaye anashiriki katika kuharibu operations na shughuli za kiserikali zenye lengo jema kabisa la kulinda rasilimali za nchi hii. Asante sana.